Asifiwe. Hakuna kabisa, wanakatala. Tunashukuru Mungu siku ya leo kama kanisa tunasema asante kwa ushindi ambao mtoto wetu anapata leo, na mbele ya kukabidhi zawadi ya kanisa tutasoma neno la Mungu kwa ufupi. Tusome Mwanzo 10, Mwanzo sura ya 2 na mstari wa 18 tu.
Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Bwana asifiwe. Dunia iko naenda vile naenda, inageuza vitu gisi vinageuka. Na balaa gisi tulikia Bulaya, tuko bakandida ya kuzimu shie wote. Hivi tulikia iga Bulaya binatufanya tukuwe bakandida ya kuzimu. Biblia inasema si vema mtu akae peke yake. Mungu anasema ndamfanyia msaidizi. Kama wanataka kupatia msaidizi, manake ulikuwa na kazi enye inakushinda. Mkiswahili ya kwetu Bukavu wanasema wanataka kuletea boy. Kenya wanasema wanataka kuletea binti wa nyumbani akusaidie kumbe viko vinakushinda. Sasa leo Bulaya tunageuza maandiko ya Mungu, msaidizi njo aishageuka patron Bulaya, na patron njo aishafanywa msaidizi mbele ya Mungu. Ba patron ba Bulaya mutasamba, mutapata probleme mbele ya Mungu. Tulitasema na mtoto wetu hivi, nilitaka isema mukanisa, nikasema unashinda ujana, lakini unataka anza mateso ya kukomala. Basi kudanganye hawa mama na masipere na mabubu au mapapa, basikudanganye na makoti babako na mamako sasa wanatokaka, unaanza sema alitoka kuchumba biko na amani. Kusudi nafike kwa hii niveau kukuowesha, kuko sacrifice za mamako alishafanya. Ni yoba pastero kuinje, tunajua ni yoba pastero kule kuchumba saa moya kwake yoba. Sasa ni taizone hatujue. Bwana turumie sana. Pastor hawezi kujenga juu ya ile niko nahubiri. Usione makuple huku nje, ase walunga ule na bibi yake kuple ya mzuri. Wewe kuya kwangu. Wewe una 2 sekunde mwangu utakimbia. Pastor niko pastor mukanisa tu. Lakini mwangu ni Paul. Bugali mboga kama ikuchamuke fasi ya kipasi ni kipasi. Wala turumie sana. Unaenda anza kazi. Mshaona wapi masomo mbele uanze masomo ndio wanakupatia diploma? Sijui vitu vya kanisa. Mtu analunga hayaweza munyumba, wanampatia kwanza diploma. Kisha kukupa diploma ndio wanakuambia uende tumikia sasa munyumba. Ni maana yake hivi. Upende usipende. Ukikuta ba mkwe mlozi, ukikuta ba mkwe mulevi, ukikuta bwana mwenda wazimu mvuta bangi, ulishaweze nafaa ushinde. Haiko sasa turudilia. Pastor Yoba, mimi naona tu mkwe ni mlozi. Utafanya nguvu upambane na mlozi yake. Oh, sikujuaka unaona huyu garsoni alikuwa msteti ingine bila kuta anavutaka bangi. We na bangi kufa kutawatenganisha. Au tarudia tena. Unaenda anza.
Basi kudanganya sasa ni furaha, unaenda anza shina. Unaenda anza, wasikudanganye. Unaenda tumika kusudi ufike kuniveau yenye tuko wako. Ni kazi. Tunaona tema iko naitika. Hii siku mbili ashasikia moto. Bwana asifiwe. Shi tunajua kama kanisa tunakutakia kazi njema, bunyumba njema, buzazi ya mingi, furaha, uvumilivu, upole. Mungu akutie, Mungu akuwezeshe. Ndio maana kama kanisa hatukupe Biblia, lakini tunakupa maneno ya Mungu. Hii ni kitabu tu, lakini tunakupa maneno ile tulikufunza. Unaenda kuwa msaidizi, unaenda saidia mtu mwenye atashindwa. Ndazo navionaka mwini. Kiatu inaweza kuwa hapa na mimi niko hapa na bibi yangu yuko pale, lakini ndamulombele kiatu. Kiatu saidio nipokeze kiatu. Kama uyakuwa shefu wa Bulaya, uyakuwa kichwa ya nyumba Bulaya, utaniletea tu. Njoo kazi unaenda fanya. Unaenda saidia mtu mwenye alishindwa. Na kufula ule garso anajua fula na anajua songa. Maana hakuna kia special utamubebea. Kia special utamubebea ni mafundisho tulikupatia. Usiwaze sio kumfulia tu, kumtilia manguo mashine anaweza shindwa. Kusonga hawezi. Lakini mafundisho ulipata imuprouve kama unatoka mnyumba ya pasteur. Bwana asifiwe sana. Ndio maana kama kanisa tunatoa hii Biblia kwako ikuwe jibu. Ukipata neno tafuta jibu humu. Na hii maneno isikuwe kusoma, uiweke ndani na kuifanyia kazi. Bwana asifiwe sana. Kama kanisa, asili ya kanisa yetu, binti akiolewa na garso akioa iko na droit ya $3000. Ni sheria inaandikwa na hakuna mwenye ataitoshaka. Bala yako we garso ubebeshe mimba unaomba. Fio ukibeba mimba unaomba. Lakini ukiolewa kwa njia halali, kanisa unaidai dola 3,000 kwa nguvu. Njoi tunakupatia mbele ya kanisa na mbele ya watu wote. Mungu akubariki. Amen.
Asante sana baba, asante sana.